Karibu ndugu mtazamaji wa Exodus TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Talk to Me na mimi Pasco Shija, na kama kawaida yangu ni kukuletea habari za waimbaji wa nyimbo za Injili, madirectors, wapiga vyombo vya mziki, lakini pia na wote wanaohusika na masuala mazima ya mziki. Na kabla sijaendelea, ni kuombe usisahau kusubscribe channel yetu Exodus TV, lakini pia tunaenda break, tukirudi tunaendelea.
Habari Tanzania, I go by the name Kinondo Komando Kipenzi. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Exodus TV, Choice for All.
Okay, leo nimekuletea exclusive interview ya mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa kwanza tukamkaribishe ajitambulishe mwenyewe. Dada, karibu sana.
Asante kaka.
Labda unaweza kujitambulisha kwa watu ambao hawakufahamu.
Asante. Kwanza nashukuru kunikaribisha. Kwa majina yangu ninaitwa Sara Mwanginde. Wengi wanapenda kuniita dada wa maadili. Yes. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na dunia nzima.
Wow, that is good. Na Sara Mwanginde kiundani zaidi ni mtu wa aina gani?
Kwanza ni mzaliwa wa Mbeya, Mnyakyusa ninayempenda Mungu. Ni mtu wa kucheka na kila mtu. Yes. Ehe.
Na masuala ya muziki wa Injili ulianzia sehemu gani hasa?
Asante. Maswara ya mziki wa Injili nilianzia mkoani kwangu Mbeya. Nilivyoanza kuimba bado nikiwa mtoto, hatimaye nikawa mtu mzima, nikafanikiwa kurekodi albamu yangu ya kwanza kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Neno Lako ni Taa ya Miguu Yangu.
Okay, kabla sijaendelea hapo, umesema unaitwa dada wa maadili. Ni nani aliyekupatia hilo jina na ni kwa nini?
Nilipatiwa mkoani kwangu kwa sababu moja, nilikuwa kiongozi wa umoja wa waimbaji wilaya ya Mbeya. Kwa hiyo wengi walikuwa wanapenda kuniita dada wa maadili. Kabla sijafika hapa Dar es Salaam, nilikuwa kiongozi wa waimbaji wote. Si unajua tena ukiongoza watu wazima alafu ni wengi, lazima kuna kaneno watakuchagulia.
Sawa kabisa. Na kwa hapa Dar es Salaam experience ikoje, yani ukitofautisha na Mbeya?
Kwa hapa Dar es Salaam naweza nikasema panazidi, of course, kwa sababu ni jiji kubwa. Ni jiji ambalo Dar es Salaam imepanuka sana na inacheza sana na huduma za waimbaji. Kwa hiyo pako juu.
Na hiyo albamu yako ambayo umesema ni Taa ya Miguu Yangu, mtu akitaka kuipata anaipataje?
Albamu yangu ya Neno Lako ni Taa ya Miguu Yangu, mtu akitaka kuipata anaweza nipigia mimi kwanza, kwa sababu naisambaza mwenyewe. Si unajua tena tunazunguka huku na huku na huku. Ninavyoitwa naenda na CD, yani nyingi kabisa, nawauzia watu wote wanaohitaji. Soko si unajua tena bado
Labda namba za simu na kwenye mitandao ya kijamii ili watu waweze kuipata hiyo albamu.
Asante. Ukitaka kunipata vizuri, ukiingia Facebook, ukiandika Sara Mwanginde, unanikuta pale nimetulia kabisa na mambo ya matukio yangu utayaona. Ukiingia Instagram, ukiandika Sara Mwanginde utaniona.
Labda namba za simu.
Namba zangu za simu napenda kutumia Voda kwa sababu Voda ina WhatsApp, ina nini, kwa hiyo unaweza ukanikuta. Ni 0768 50 66 46. 0768 50 66 46. Ukitaka
Okay, labda tuambie ni changamoto gani ukitofautisha na Mbeya kwa hapa Dar es Salaam ambazo unakutana nazo kwenye masuala mazima ya muziki wa Injili?
Changamoto zipo kama unavyojua kwamba kila kitu lazima kiwe na changamoto. Moja, ushirikiano. Ushirikiano.
Ushirikiano wa nani na nani?
Ushirikiano na wale waliokutangulia na wewe, labda tuseme wengi wanapenda kuwaita ma underground. Ukikuta wale waliokutangulia lazima utamani kujifunza kutoka kwao. Sasa unakuta wale waliotangulia wako busy busy kabisa. Kwa hiyo moja hapo ya changamoto.
Labda changamoto nyingine ambayo unaiona ni ngumu sana.
Changamoto ambayo naiona ni ngumu ni za kawaida tu. Kwa sababu na mimi Dar es Salaam at least nimeanza kufahamika.
Basi hongera sana, na labda kwa kumalizia, watu wangependa kusikia sauti yako, waone kipaji chako, waimbie basi kidogo.
Akapela. Nitaimba kawimbo kafupi kidogo tu.
Natamani niwe na wewe siku zote za maisha yangu. Natamani niwe na wewe siku zote za maisha yangu. Baba yangu, Mungu wangu, wewe ni rafiki mwema. Inatosha.
Wow, ndo kama hivyo umemsikia. Labda kwa kuwa ulishawahi kuwa dada wa maadili, unapenda kuwaambiaje sasa waimbaji, we kama dada wa maadili?
Yes, napenda kuambia waimbaji wote, kwanza waimbaji kama waimbaji, lazima uwe na baba yako wa kiroho. Usiwe mtu wa kutangatanga hapa hapa hapa, ueleweke mwimbaji unaabudu wapi. Yaani we mwimbaji umekuwa kama msanii wa Bongo Flava, hiyo itakugharimu kabisa maishani mwako. Alafu pia mwimbaji uwe na maombi ili Bwana aikubali huduma yako. Bwana Mungu sio Bwana wa mwingine, Mungu. Yaani ni hicho tu. Ukiwa muombaji na ukijua baba yako wa kiroho, yani kanisa lako unaloabudu. Yani natuletee shida. Kwa mfano unaweza ukakutana na mtu, mnakutana tu anaimba lakini hujui anaabudu wapi. Inakuwa kama sasa wasanii wa Bongo Flava nini nini. Lakini ukiwa mtulivu kwenye huduma yako, usifanye kama msanii. Neno msanii silipendi kabisa. Napenda neno utumishi. Ufanye kama mtumishi.
Amina sana, ubarikiwe. Ndo kama hivyo umemsikia, we kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili umesikia, uwe na sehemu yako ya baba wako wa kiroho, lakini uwe ni mtu wa maombi. Ndo kama hivyo tumemaliza interview yetu kwa siku ya leo. Labda tu ni kuombe usisahau kusubscribe channel yetu Exodus TV. Ni mimi kipenzi chako Pasco Shija. Tukutane wiki ijayo. Bye bye.